Mtazamaji, dakika 90 zimetamatika hapa kwenye uwanja wa KMC Complex kati ya Young Africans dhidi ya TMA, na mwenyeji Young Africans amepata ushindi wa bao 1-0 katika mchezo wa CRDB Federation Cup katika hatua ya 16 bora. Hivyo Young Africans amevuka katika hatua inayofuata ya 8 bora. Nasoro, mambo vipi?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Vizuri kabisa.
Nipo vizuri.
Ni ushindi mwembamba kwa Young Africans.
Nyinyi ujue mnataka kututoa kwenye reli. Kwa sababu sisi tukishinda goli moja mnasema ushindi mwembamba. Wenzetu wakishinda goli moja wameshinda. Kwani sisi nani tusishinde goli moja?
Kwa jinsi ambavyo mnajipambanua kwenye midomo ya watu.
Sio tunajipambanua. Sisi nani tusishinde goli moja? Kwa nini Yanga akishinda goli moja inakuwa kero? Mpaka Yanga ujue Tanzania kuna shida moja. Yanga akitoa sare, Yanga akashuka kiwango. Yanga akishinda goli moja, kwa nini kashinda moja? Akishinda nyingi, Yanga akanunua akacheza na tawi lake. Yanga afanye nini ndani ya riziki watu walizike? Nyinyi mnataka Yanga afanye nini ndani ya riziki riziki? She wangu, sisi tushacheza mechi, tumeshinda goli moja, tumeenda hatua inayofuata. Kwa hiyo mtu anaona kama anabeza Yanga kwa nini kashinda goli moja, basi ashinde aje yeye mbele.
Lakini kwa upande wako mpaka kupata ushindi wa goli moja, mchezo unautazamaje kiujumla?
Kwanza mchezo umechezwa vizuri na nampongeza mwalimu wa Yanga. Mwalimu wa Yanga alichokifanya vizuri, kwa sababu kuna watu wanalalamikaga mtu fulani acheze, mtu fulani alicheze. Wale wasiocheza mwalimu wa Yanga leo ndo kawapa nafasi. Si ushaelewa? Kwa hiyo kila mtu kaona. Si ushaelewa? Na ndio walimu mimi nawapenda. Mechi kama hizi wape nafasi watu wasiocheza. Na wao wafanyaje wacheze. Ndicho kitu alichokifanya nini mwalimu wa Yanga. Mimi nampa big up sana kitu alichokifanya mwalimu wa Yanga leo.
Kutawala kwa dakika zote 90, lakini goli limepatikana moja pekee. Pengine Nasoro, nini kilikosekana cha zaidi?
Usilalamike Yanga kwa nini kapata goli moja. Tuwasifie na timu iliyocheza na Yanga. Kwa sababu zile hatari walikuwa wanazifanya Yanga wameenda kuziokoa. Timu nyingine ndani ya ligi kuu wanashindwa kuokoa. Kwa hiyo tusiangalie tu tukaibeza timu kwa nini Yanga kapata goli moja. Si ushaelewa? Usiongee na usikae kwa watu kusema kwa nini Yanga kapata goli moja. Tuisifie na timu iliyocheza na Yanga.
TMA.
TMA nao tuwasifie. Tuwasifie kwa nini? Kuna watu wanapigwa tatu, kuna watu wanapigwa tano. TMA kaenda kufungwa goli moja. Inabidi nao tuwasifie wamecheza vizuri.
Watu wasifie TMA.
Ya, tuwasifie TMA wamecheza vizuri.
Kosa kosa zimekuwa nyingi sana kwa upande wa Young Africans.
Kukosa kosa ni ndio bado narudia. Tumsifu na golikipa wa TMA kuwa makini kwenda kuzuia mashuti wanaofanya Yanga Afrika. Ukisema tuwalaumu Yanga, Yanga alikuwa afiki golini?
Yanga amefika goli.
Alikuwa apigi mashuti?
Amefanya majaribio mengi.
Kipa alikuwa anacheza acheze?
Kipa kaonyesha ubora wake.
Kwa nini sasa tusimsifie na golikipa alodaka? Kwa hiyo tukienda tumsifie na golikipa alodaka. Ndio maana nikakwambiaje? Sisi tushashinda hatua inayofuata. Sasa kama mtu anatuona sisi kwa nini Yanga kashinda goli moja, apite yeye mbele. Aje kuzuia yeye na yeye afungue goli moja.
Yaani apite mbele mkutani.
Mimi nawaomba shirikisho, kwa sababu naona kila hatua sinapangwa. Sisi tushapita na wao kama kesho watapita sisi tupangwe nao.
Unawataka Nasoro.
Sana. Hakuna watu tunawataka sisi kama wao, kwa sababu kuna maswali tunataka kuwauliza. Baada ya kupata suluhu Zanzibar, wamekuwa na mdomo sana. Sasa tukikutana nao mdomo utaenda kuisha. Sisi tunataka kwenda kuwauliza walipataje suluhu.
Lakini umemsikia Ahmed Ally akisema ya kwamba ile mechi hata ikirudiwa tena bado Simba atashinda. Mechi ya Zanzibar Simba alikuwa astahili draw, alikuwa anastahili ushindi. Na hata wakutane na nyie hata kesho asubuhi kipigo kiko pale pale.
Sasa wewe unamwambia msemaji gani? Yule sio msemaji, yule msimamizi wa upande wa usemaji. Kwa sababu pale kwao utamuona leo anaongea Mo, mara kaongea, mara akaongea magoli. Yaani nafasi ya kuongea Ahmed Ally anaongea magoli. Wewe unasema msemaji? Yule mchekeshaji. Kwa sababu mambo muhimu Simba wampe Ahmed Ally kuongea. Wewe nataka nikuulize, kuna mambo muhimu Yanga. Wewe unamwona Engineer anatoka kuongea?
Mara nyingi anakuwa ni Ali Shaban Kamwe.
Kwa nini anaongea Ali? Kwa sababu nafasi yake. Kwa hiyo Ahmed Ally ni mpiga kelele. Simba akiwa na jambo lao hawezi kusimama Ahmed Ally kuongea. Kama uliona Simba alikuwa na jambo lao, ameenda kusimama magoli kuongea. Kwa hiyo maana yake wao kwenye jambo la ukweli hawamwamini Ahmed Ally. Ahmed Ally anachaguliwa kama leo vile Avugopo kwa anachekesha chekesha, ndo kazi yake Ahmed Ally. Ila Simba kuna jambo la maana, wanataka kufanya cha maana, hawawezi kumpa Ahmed Ally aende kuongea. Sehemu walipofungwa Simba Wanatafuta furaha kwa vile Ahmed Ally anaweza kuchekesha. Kwa hiyo Ahmed Ally ndio anapatakiwa wale ndio kuchekesha. Kwa hiyo kazi yake Ahmed Ally, mashabiki wa Simba akifungwa yeye achekeshe.
Hivyo ndo unamtafsiri Ahmed Ally.
Sawa, huwezi kumfananisha Ahmed Ally na Ally Kamwe, level tofauti. Kila mtu yupo tofauti kwenye klabu hii. Ukimzungumzia Ally Kamwe ni msemaji wa Yanga Afrika, afisa wa habari wa Yanga Afrika ni Ally Kamwe. Ndio maana unaona kama anataka kufunguliwa soka school anaongea Ally. Yanga inaenda wapi anaongea Ally. Yanga na tatizo lolote anaongea nani? Ally. Sasa kama Ahmed Ally msemaji au afisa habari wa Simba, hivyo jambo gumu la Simba lini umemwona Ahmed Ally anaongea? Sema ni kugawa 20,000, jambo gumu la Simba lini umemwona Ahmed Ally anaongea? Ana Ahmed Ally anapoenda kuongea nafasi anaongea Ahmed Ally, Simba ikishafungwa, mashabiki wa Simba wanatoka wanalopoka ovyo. Ahmed Ally ndio kwenda kuwachekesha sasa, kwenda kuleta vichekesho achekeshe, ndio kazi yake.
Kwa Ahmed Ally tumalizie na hili, amemtaja leo Chobwedo katika place aliyokuwa anaifanya kule Arusha. Pengine Chobwedo kuna taarifa ambazo zinahusika na Simba pamoja na Yanga, ingawa kuwa Yanga amepewa nafasi kubwa.
Mimi Chobwedo ninavyomjua Chobwedo, kama Yanga wanamuhitaji, maana Chobwedo anaenda kufanya marudio, kwa sababu Chobwedo akapita kwenye ardhi ya Yanga.
Chobwedo kapita Yanga.
Ya, mimi nakuambia wasiojua Yanga wanasema ila Chobwedo kapita kwenye timu B ya Yanga akacheza. Kwa hiyo maana Chobwedo kama Yanga akimtaka maana anarudi nyumbani. Si ushaelewa? Kama Yanga watamuhitaji. Na pili, usisikilize maneno ya Ahmed Ally. Yanga kama wanamuhitaji mchezaji ndani ya ardhi, Simba hawezi kuzuia. Kamwambie kwanza wakamalizane na Elie Mpanzu hapo akamfuata Chobwedo.
Sawa Bwana Nasoro, turudi kwenye kauli ya Engineer Hersi. Leo amezungumzia kuhusu swala la uwanja. Pengine nyinyi mashabiki wa Young Africans mkisikia taarifa kama hizo za uwanja wa Young Africans na taratibu zote zilipofikia mnajisikiaje?
Kwanza nikuambie kitu kimoja. Sisi tunampenda rais wetu na sisi tunampenda kiongozi wetu, kwa sababu si kiongozi wetu hajawahi kutudanganya. Si ushaelewa? Kwa hiyo leo umeona baada ya kutangaza kachambua kila kitu. Ujue ndo rais wa mpira. Ukipata rais wa mpira upate shida. Leo kachambua kila kitu. Hadi swala la Damaro, mashabiki wa Simba wenye akili timamu leo wamemuelewa Engineer Hersi.
Amekata utata.
Maana Engineer Hersi kakata utata wote, kaelezea kila kitu. Ndio rais wa mpira ndani ya ardhi, ndio rais wa mpira ndani ya ardhi. Wewe umeona baada ya kuongea Engineer Hersi kuna kupostiwa tena swala la Damaro?
Kwa kimya.
Kimya. Kwa hiyo swala la uwanja, sisi wana Yanga hatuna pressure na wala hatuna haraka. Tunajua Engineer Hersi kabla hajaondoka sisi tunapata uwanja.
Una uhakika na uwanja.
Yeah, sisi tunajua kabla hatujaenda kwenye uchaguzi, swala la uwanja linaanza na tunaenda kumpa tena. Sawa? Tunaenda kumpa tena tunampitisha tena, anaenda kumalizia uwanja. Kwa hiyo sisi swala la Engineer Hersi sisi hatuna mashaka naye. Mambo mengi katuahidi na kayafanya. Kwa hiyo swala la Engineer Hersi sisi wana Yanga hatuna shida. Yaani sasa tunakula, tunakunywa chai na mkate laini, tunakula tunaondoka zetu. Kaulize wao na viongozi wao. Kwa sababu kila siku wanapigwa tarehe. Wameahidiwa basi mpaka leo limefika.
Itakuwa liko njiani.
Sasa lipo njiani humu mwaka wangapi? Kila siku basi lipo njiani. Hiyo imepanda meli gani hilo basi? Maana kila siku lipo njiani tu, lipo njiani tu kuja liji. Hivyo mtu kakugea ahadi ya ofisi, mtu kakugea ahadi ya uwanja, mtu kakugea ahadi ya basi, kakugea ahadi ya ofisi, kakugea ahadi ya nini? Ya basi. Ofisi bado mpaka leo. Basi bado mpaka leo anakuambia atajenga uwanja, una akili timamu unaenda kumsikiliza huyo mtu? Yaani kashindwa kujenga ofisi anaenda kujenga uwanja. Ukitaka kuongoza timu ya kwa uongo, nenda kawadanganya Simba wanakubali.
Sio Young Africa.
Sio Yanga Afrika. Mashabiki wa Simba kama bendera pata upepo, ukipeleka huko anaenda, ukipeleka huko anakwenda.
Bei Nasoro.
Sio tu wanakebei, ndio nakwambia mashabiki wa Simba kama upepo huko anakwenda, huko anakwenda.
Shukrani sana Nasoro.
Asante.